Sasa hivi tuko 2025. 30 ni kesho kutwa. Kwa hiyo tuna wajibu hapa kutoka kwenye hiyo asilimia 7 kwenda kwenye asilimia 30 ya unywaji wa kahawa. Lakini kama tutaamua na kudhamiria, tunaweza tukapita hata hiyo asilimia 30. Ndugu waalikwa, kwa mkoa wa Kilimanjaro zao la kahawa ni zao mama linaloleta maendeleo makubwa ya kiuchumi na kielimu. Na ni wakati sasa kurudi kwenye ramani ya kahawa duniani na kuongeza uzalishaji na ubora. Sasa hapa ni lazima tuzungumze kidogo. Hapa nimeambiwa kuna makampuni, kuna wakulima na nini. Mwaka jana kama mtakumbuka nilisema brandi yetu sisi ni kahawa.
Kutoa elimu na innovations. Katika kipindi cha Kahawa Festival kuna taaluma mbalimbali, teknolojia mpya ambazo zimejitokeza za kilimo, teknolojia za utayarishaji wa kahawa. Tuna mashindano ya Barista Championship, uonjaji wa kahawa na kadhalika. Lakini jambo kubwa kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo nasema kama dhumuni la saba ni swala la ajira kwa vijana wetu na fursa mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Zao la kahawa tulizoea kwamba ni la wakulima tu kulilima, lakini kumbe kuna ajira kwenye uchumaji, kwenye ugani, kwenye ukaangaji, kwenye magala, kwenye usafirishaji na kadhalika.
Lengo letu kubwa la kuwa na tamasha la kahawa ni kuongeza unywaji wa ndani wa kahawa yetu. Na kama tunavyotambua kwamba asilimia 93 ya kahawa yetu inayozalishwa inapelekwa katika nchi za nje. Kwa hiyo tumekuwa nyuma sana kwa muda wa miaka mingi kwamba utumiaji wa ndani ni kama asilimia 7, lakini malengo yaliyowekwa sasa hivi mpaka tukifikia 2030 tufikie asilimia 15 na zaidi ya unywaji wa ndani. Tamasha hili ambalo tumelizindua leo tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025, tunataraji litaenda kufanyika rasmi kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa 10.
Unapoamka fikiria kuhusu zao la kahawa, kunywa kahawa. Ukinywa kahawa unapata mambo mengi. Kwenye uchumi unapata fedha, kwenye ajira unapata fedha, lakini mwili unaburudika. Tunasema unywe kahawa angalau mara kwa mara, ushukuru mwili. Hizi mwili tunaitumia sana, unaipekeje shukrani kwenye miili yetu kwa kunywa kahawa. Kunywa kahawa utajisikia umechangamka, utajisikia uko timamu zaidi. Kwa hiyo lakini vivile kiafya, kahawa ina mchango mkubwa kwenye afya.